Shigongo na mwenyewe.
Na mimi niko.
Haya madaraja yalikuwa hayapitiki hapa. Sasa mbona Shigongo na mwenyewe turekodini mtakatufunge.
Mbona Shigongo yuko wapi? Shigongo no mwenye.
Shigongo hawezi akashindwa kura.
Shigongo no James Shigongo. Eric James Shigongo.
Oh, tutoke nje. Utupishe tupite. Kwanza ameenda wapi?
Nina hela nyumbani.
Anaongea wapi? Piga muziki hapo.
Super. Ambo ambo.
Shigongo the best, best wetu huyu.
Anaweka hapo na maelekezo hapo yote.
Hawashindo kataa wao.
Ayumo.
Wanarekodi. Nenda YouTube.
Turekodi.
Nenda YouTube.
Hata Instagram.
Mdomo mali yako.
Nimekuja njiani huko, naona njiani mapema asubuhi watu wamelewa. Buchosa mnakunywa sana pombe vijana. Uongo kweli? Uongo kweli? Vijana wa Buchosa mnakunywa sana pombe. Punguzeni matumizi ya vilevi, mnaharibu akili zenu. Kuna vijana mimi nilikuwa nawafahamu zamani walikuwa smart kabisa, vijana safi. Leo hii wamechakaa, wanaonekana kama wazee, hawana faida kwa sababu ya ulevi wa pombe. Punguzeni matumizi ya pombe. Na mimi nimesema leo bungeni nikienda naenda kupeleka hoja binafsi ya kuomba pombe zidhibitiwe. Hatuwezi kuwa taifa ambalo pombe inapatikana kwa urahisi kiasi hicho. Tanzania haiwezi kuwa taifa inayosifika kwa kunywa pombe. Pombe sasa hivi zinauzwa kwenye maduka madogo madogo ya mtaani. Watoto wa shule za msingi wanaenda shuleni, wanapita, ananunua kipaketi cha pombe, anaenda shule. Tunatengeneza taifa la namna gani? Lazima sheria ya vileo ipitiwe upya. Hatuwezi kuwa taifa ambalo watoto wetu wananunua pombe kwa shilingi 500, kwa shilingi 1000 wanakwenda shule. Watoto wa shule za msingi wanakuwa walevi kwa sababu ya pombe kuuzwa kwa bei rahisi. Hatuwezi na kwenda bungeni kuanza sereka la jambo hili. Lazima nchi yangu itengeneze Watanzania waadilifu ambao sio walevi wa pombe au madawa ya kulevya. Ninawapenda, ninawajali, naomba mniunge mkono. Na kwa pamoja muishi kwa ushirikiano, mkipendana wanabuchosa wote. Msibaguane kwa rangi au kabila au itikadi za kisiasa. Hata kama mwenzako ni Chadema, bado ni mwanabuchosa mwenzako. Usimchukie, usimnunie, tushirikiane kujenga nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.